Sana nashukuru tumefika salama Dar es Salaam na kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Sisi kama Dodoma Jiji, maandalizi yetu yako vizuri. Tunajua tunakwenda kucheza mchezo ambao ni mgumu. Azam ni timu nzuri na moja ya timu kubwa. Kwa hiyo sisi wapinzani wetu tunawaheshimu, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini kikubwa tayari tushafanyia kazi baadhi ya sehemu. Kwa hiyo imani yangu kubwa katika mchezo wetu wa kesho tunakwenda kupata matokeo. Pointi tatu kwetu ni muhimu sana katika mchezo wa kesho. Ukiangalia tumekuwa hatuna matokeo mazuri, lakini kitu kikubwa ambacho kinatupa sisi faraja performance ya timu yetu, hasa mchezo wetu uliopita dhidi ya Polisi, timu ilicheza vizuri, itengeneza nafasi. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya tumeweza kupata pointi tatu, pointi moja ugenini. Kwa hiyo imani yetu tunaendeleza pale ambapo tumemaliza katika mchezo uliopita. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wetu wa Dodoma Jiji waendelee kutusapoti. Tuna matumaini makubwa ya kupata pointi tatu katika mchezo wetu wa kesho.
Nakaribisha maswali matatu kwa kocha.
Ya kikubwa tumekuwa na mabadiliko. Ukiangalia michezo yetu miwili iliyopita, hata uchezaji umebadilika, timu imekuwa inacheza lakini pia inatengeneza nafasi. Kwa hiyo kitu ambacho tunakwenda, unajua katika mpira kipindi ambacho tunapitia sisi Dodoma Jiji katika mpira ni kipindi cha kawaida. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni cha mpito. Kwa hiyo na sisi tulikuwa katika kipindi cha mpito. Kwa hiyo tunatoka. Ukiangalia nyuma mchezo wetu dhidi ya Mtibwa, timu ilikuwa inacheza, inatengeneza nafasi, hatujapata matokeo. Lakini dhidi ya mchezo wetu wa Polisi, timu imecheza, imetengeneza nafasi nyingi, tumeanza kupata matokeo. Kwa hiyo na imani tunataka tuendeleze pale. Kwa hiyo na timu ikipitia kipindi kama hiki, itapitia, itakuwa inapoteza, itakuwa inacheza vizuri. Itakwenda, itakuwa inapata sare, itakuwa inacheza vizuri. Kwa hiyo kinachofuata ni kwenda kupata ushindi. Na imani katika mchezo wa kesho tunakwenda kupata ushindi. Ni michezo miwili tofauti. Tulicheza na Simba, sasa hivi tunacheza na Azam. Azam na Simba ni timu mbili tofauti. Lakini pia hata sisi mikakati yetu ya Simba itakuwa tofauti na mchezo huu wa leo. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunadili na timu ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo sisi tumepanga mikakati namna gani tunaweza tukakabiliana na Azam. Katika mpira unajua tulifanya maandalizi. Ligi ni ngumu na ukiangalia ligi inavyochezwa imekuwa tofauti. Mtu anaweza akapata matokeo ugenini, anaweza akapata matokeo nyumbani. Na hakuna timu ambayo unaweza kusema kwamba naweza nikaenda nikapata na uhakika kupata pointi tatu moja kwa moja. Kwa hiyo kila mtu amekuwa amejiandaa. Kwa hiyo kwa ujumla ligi ni ngumu. Na hata ukiangalia sisi endapo tutapata matokeo katika mchezo wa kesho, ikiwa ya sare, ikiwa ya ushindi, nafasi yetu pia inabadilika. Lakini pia baada ya sare ya kutoka moja kwa moja dhidi ya Polisi, wote tulikuwa tuko chini. Lakini pia unaona kwamba sisi tumepata pointi moja na wao wamepata pointi moja, tumepanda kidogo. Kwa hiyo utaona ni ligi ambayo ni ya ushindani. Kila raundi inavyochezwa inabadilisha msimamo wa ligi. Kwa hiyo hii tafsiri yake ligi ni ngumu, sio kwetu sisi. Kipindi ambacho tunapitia sisi katika ligi hii, kuna wengine na wao watapitia. Kwa hiyo sisi kama makocha tunajua hii ni hali ambayo ni ya muda. Kwa hiyo ikitokea hali kama hii tunajua namna gani ya kuweza kufanya, na system yetu inahitaji pointi tatu. Tukianza kupata pointi tatu katika mchezo wowote, basi haya masuala mengine yote yatakwenda sawa. Kwa hiyo na imani kubwa ambayo tunayo sisi, hata kwa wachezaji, viongozi, timu ina perform. Ni mbaya timu haiperform alafu inakosa matokeo. Timu ambayo ina perform ikiwa inakosa matokeo, ikianza kupata matokeo, inapata matokeo mfululizo.